Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa kuna uhaba mkubwa wa walimu nchini na serikali imekuwa inawaajiri kwa awamu kidogo kidogo na bado pengo ni kubwa, imebidi shule nyingi zitumie walimu wa kujitolea, na ajira zinapotangazwa unakuta mwalimu aliyejitolea amepangiwa kwenda shule mbali na ile aliyojitolea. Je, serikali haioni sasa ni muhimu wale walimu wote waliojitolea na walimu wale wakuu wamewapendekeza kwamba ikitokea ajira waajiriwe pale pale walipojitolea?
Majibu ya maswali hayo. Majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tungetamani walimu wote ambao wanajitolea katika maeneo yao husika wapangiwe maeneo hayo, lakini bahati mbaya inatokana na ule uhaba ambao unatokana. Kwa mfano kama sasa hivi tuliomba taarifa za walimu wote wanaojitolea mashuleni, tukaletewa nafasi walimu wanaojitolea 70,000 na nafasi ambazo zimetangazwa na serikali ni 6,000. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona ni changamoto kiasi gani tunapitia katika kukabiliana na janga hilo. Lakini serikali bado ina nia njema kuhakikisha kwamba itaendelea kuajiri walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha na bajeti ambayo tutakuwa tunajipangia, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo walau kuhakikisha kwamba tuna accommodate hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza.
Majibu ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Ummy TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Kiruswa kwa swali lake la nyongeza, kwa nini tusiajiri walimu ambao wanajitolea. Ni kweli kigezo kikubwa ambacho tutakitumia katika kuangalia wenye vigezo ni wale ambao wanajitolea, lakini nataka kukiri Mheshimiwa Spika, sasa hivi yapo malalamiko hata hao wanaojitolea, kuna wengine wameleta barua za feki za kusema kwamba wanajitolea wakati hawajitolei. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jana tumepokea pia maelekezo yako. Suala hili ni tete. Nafasi ni 6949. Mpaka juzi walioomba wameshafika 89,958. Kwa hiyo suala hili Mheshimiwa Spika, naomba utuamini serikali, tutatenda haki. Hata hao wanaojitolea tutawachambua kama ni kweli wanajitolea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna walimu wamemaliza 2012, 13, 14, 15 hawajaajiriwa. Kwa hiyo upo pia mtazamo ndani ya wizara, labda tuangalie hawa ambao wamemaliza siku nyingi wanajitolea na hawajapata ajira, kwa sababu muda wao wa kuajiriwa serikalini pia unapungua, kwa sababu lazima waajiriwe kabla ya miaka 45. Mheshimiwa Spika, naomba sana uiamini serikali, suala hili ni tete, walioomba wenye vigezo ni wengi, nafasi ni chache, lakini tutatenda haki kama ulivyoelekeza bila kubagua dini, kabila, jinsia wala upendeleo wa nafasi ya mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.